And you know what? Wednesday it is. And of course, we have an entrepreneur in studio who's going to share a story around her building her business. You know what? We're all about building ourselves, motivating ourselves, and also thriving. Now, 12.23%. There's a research here, 12.23% in 2023, up to 67% recently, Federation of Kenya Employers. Okay, this high youth unemployment. 2023, 12.23% in 2023, okay? And it says that up to 67% recently, Federation of Kenya Employers. Let's move away from that one, Kwanza. 2.9 million young Kenyans, that is 24.6% of the youth population. Young women disproportionately affected when it comes to unemployment, right?
Yes.
Social and economic exclusion. And there is limited support systems. Many young people also face unstable environments, broken family systems, few positive role models, and community support needed for successful and adulthood economic independence, resulting to limited skills and lack of confidence. Now, job opportunities, we do not have to explain further. When it comes to unemployment, it's high in Kenya, right?
Yeah. True.
And you'd find that in where we are at the moment, women are still disadvantaged, right? And women are still disadvantaged. Now, when we're talking about Vijana2Thrive, which is a program that looks to empower pretty much 80% of young women, 5% persons with disability, 5% of refugees, what does it intend to do? Its intention is to ensure that these young people are given dignified and fulfilling work.
Yeah.
Okay, they're put in spaces where they get dignified and fulfilling work. And when you're doing this job, you're proud of it.
Yeah. Maisha yako kidogo.
Yes, you're proud of it.
Yeah.
And you also feel fulfilled, right? And in studio today, we do have Immaculate Mbithe. She's an entrepreneur and she started her business, and she's going to talk about what her business is about. But she's also a member. She's also been part of the Vijana2Thrive program. And we're going to share how this program has actually impacted her business. And when we say dignified and fulfilling work in what she does, pride. We spoke about pride the other day. Mtu anahisi vipi when you're doing something that you love. Cynthia, Immaculate, good morning.
Yeah, true.
Morning to you.
How are you doing, my dear?
I'm good.
Karibu sana.
Asante.
What business are you in?
My business is I'm engaged in selling of all kind of snacks.
Yes.
It's not all because it's just a small kibanda.
Mm-hmm.
And then especially huwa na deal sana na njugu, mama njugu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Njuguna?
Njugu na sunflowers.
Mm.
Yeah.
Sunflowers. So sunflower, help me understand the sunflower bit. Yes.
Sunflower ni
Ni the sunflower, zile mbegu huku watu wanatumia kama njugu. The way you eat njugu, it's the way unatafuna sunflower.
Yes. For real?
Unatafuna, unatoa ile maganda, unakula the seed yenye iko ndani. Si ndivyo nimeelewa? Yeah.
yeah.
It's a snack huku.
Oh, I didn't know that. You know, Immaculate, when you say sunflower, I'm thinking about the actual flower.
Ile ya shamba.
That's what I'm thinking about. So when you're saying,
I should bring you sunflower there.
please, yeah. When did you get into this?
Actually, I started in 2015 somewhere there at Likoni.
Mm-hmm. Mm-hmm.
By that time sikuwa nimeolewa, but there hapo ndo nilijua, oh, kumbe kuna kuolewa.
Mm-hmm.
Then I engaged in marriage. After that ndo nilikuja huku Bamburi. Then I just started with 2 kg at Bamburi there center. And then after that niliona tu inanawiri, nikaenda 2 kg, 5 kg, nikaona hapo wacha niongeze ongeze vitu ingine, ndio nikaanza hiyo sunflower. Mostly hizi sunflower zinapendwa kwa sababu unapata au watu wa kuchonga wanapata kama chongi zile greens, I usually call them greens.
Mm-hmm.
Anapata anachukua hiyo sunflower, he just sits somewhere in video and then is eating the sunflowers. They prefer them like than the muguka.
Kuchunga.
Yeah.
You know, when Salim smiled, it felt like kuchunga meant something different.
Yeah. Si ni kuchonga ama mi nimeelewa nini? Si ni
Oh, yes. Oh, okay.
Yeah.
So you said you started with 2 kg.
Yeah.
You started in 2015.
Yeah.
Kuuza njugu, biashara ya njugu.
Njugu. Yeah.
And then you've mentioned marriage. Ni kama, then you realized there was marriage.
I swear
What happened along the way?
hapo niliolewa.
And after that nileft that, niliacha kale kakazi kidogo, nikaona marriage is a bit easier, and then I left the work, nikajoin yule mzee, tukaenda mpaka kwao. He was at Lungalunga. And then nilibaki pale and yeye akakuja huku kazi Mombasa. And after some time, actually he was a Christian, then he just informed me that he want to join Muslim, and Muslims are allowed to marry even 10 wives. I just
Four.
Four.
He mentioned me 10.
Okay.
Yeah. Salim atadefend.
And then I just said, "Oh," nikajipa tu ile moyo.
Naam.
Nikiona kama ni jokes, the first wife called me. Then she told me, "I'm your wife partner." Nikamwambia sawa, nikija Mombasa tutaonana. And after that, kwa sababu nilikuwa nimepata ka job pia kakusomesha hao watoto wadogo, I have experience in teaching these small kids.
Naam.
Nikawa nikisimama mbele ya watoto, nikianza kufundisha, unapata nimefaint, nikaanza tu kule kufaint, kuanguka. It started for like two times per day, hata ikaenda in extension even five times per day. Then he was called by the brother, "Come and pick your wife, ni mgonjwa sana." Then he just ignored. Nikaendelea, ikawa hata ile memory imepotea, siwezi simama tena mbele ya watoto. And then wazazi ndo wakamwambia, kama hautamhudumia, just come all the way there ni to Makueni there, and then we see what is the shida, iko wapi. Then ndio nikaenda, I went with my kids, nikapelekwa hospitali, ndio nikapata niko na ile epilepsy.
Oh, I'm so sorry.
Yeah, and then nini, after kutreatiwa nikapata medication, then nikarudi tena Mombasa. Ndio sasa nikaanza kuishi pale Bamburi. And that nani, hapo ndo akaamua kabisa, akasema, "No, I'm not going to be with you." And then I said, "Oh, there's a ile koti ya watoto." Nikasema wacha nimpeleke pale, at least tuelewane pale. Ndio sale pale tulienda tukaelewana, akaambiwa, "No, you can't leave this person hivi," kwa sababu unapata nikianguka mbele ya wale watoto, unapata, "Oh mama, she's dying, she's dying." Akaambiwa, "Hao watoto hatakaa nao mama, please just take them. Si umeamua kumwacha? Yes, we wachukue, cause they are two boys, we wachukue ukae na wao. Then after kama shule zikifungwa unawaleta, wanamsalimia mama." And that hiyo ndo inafanyika, inaendelea tu, nashukuru.
No, I'm so sorry for that, Immaculate.
Yeah. Okay.
Yeah, I'm so sorry for that. And you're sharing your experience with epilepsy.
Yeah.
And we've had conversations here when we had a guest who was talking about the stigma around it.
Yeah.
Hii imekuaffect kivipi?
Wow. It is a very big, yani inauma sana kwa sababu unapata hata ukikaa na watu there before, sasa nikiwa nimeketi na watu, hata kama nimeweka zile njugu zangu, napata hata watu wengine wanasema, "Ah, usiende kwa ule mama akona kifafa na nili shetani linaweza kushika." Unapata unakaa tu lonely, why, why me? Unapata saa zingine, yeah, I'm just crying, why me, why me, why me? Yeah, unapata unatupwa, yani kila mtu, hakuna mtu. Nasema, kwa nini Mungu ni mimi? Is it that watu wananiepa kwa sababu niko hivi? Tu niondolee hii yote. Yeah, hata unapata kazi ukienda, wakijua tu kona ile ugonjwa tu, wasema huyu hataweza, just go and relax. Yeah.
Na ilianza mwaka gani?
Ilianza after hiyo 2016, after kwenda kwa huyo mzee.
Yeah.
Yeah.
Ulipata matibabu?
Nilipata matibabu. I went to ultrasound at Machakos first. Hiyo ndo ilikuwa ya kwanza, ndo nikapatikana, kuna ile medication unapewa, bora tu fuate zile sheria daktari anakuambia, usiache. Ukiona ati uone imetulia kidogo useme, "Ah, leo simeza." Ah, just follow the way the doctor is addressing you to do.
Naam.
Yeah, 'cause ukiacha tu tayari inaku, yeah.
Yeah. Sasa ukirudi huku, umesema umerudi huku, alafu sasa watoto wakakaa na the father.
The father. Yeah.
Saizi sasa tuseme sasa uliacha biashara, si ndio? Uliacha biashara ukaenda kwenye ndoa, alafu sasa ukarudi huku, sasa watoto pia wameenda ile side ingine.
Yeah.
Ulirudije tena sasa kuanza tena biashara, alafu sasa hiyo kubuild confidence yako?
According to that, my parents waliamua kunisupport.
Naam.
And then walinipa tu kile kidogo, naambia, "We si unajua Mombasa here, just go choose a karoom yenye unaweza ishi and then you start your business." Nikaanza tu ile na uteo tu kidogo tu, kilo 2. Nikaanza sasa, wacha let me practice it here, na nikaanza na and after that, after kuanza kufanya ndio nikapata kuna kikundi ilikuwa tulikuja pamoja, tukapata tuko around 12 people wenye kona hiyo shida. Tukasema, why can't we form a group where we can get support from even the government, even the good wishers, and then we proceed on? Ndio sasa tukaform kikundi inaitwa Saidia People with Epilepsy Group at Baburi there Kazandani, ambapo hapo ndio tulipata hizi mambo na mentees, kuna kusomeshwa mambo na entrepreneurship at Swahilipot, and then there actually it has really supported us. Unapata tunasomeshwa mambo na entrepreneurship, how can you attract customers in your business. Ndio sasa pale ndio nikapata ile business imepanuka. Hey, watu nikaanza ku kilo 5, kilo 10, wow, is it me? And then nilipata tu nimepanuka, nimenunua kama box ya biscuit, peremende, hizo wrinkles, ikakabanda sahi kako wow.
Naam.
Yeah.
Good. Ukijoin Swahilipot, ulijoin mwaka gani?
Actually, I can't remember because the thoughts were zinapotea kiasi, but it's a quite time kwa sababu according to our mentors walituambia, we unajitoa tu.
Naam.
Ukisikia tu umeitwa, we just go, just volunteer, kwa sababu hii ni kazi unajitoa kwanza, unaonekana, je, huyu anaweza? Usiseme, usianza mambo ya kulaumu, kwa sababu wengi unapata hizi mayouth tukiitwa mahali wanataka, "Oh, is there fair?" Oh, but tukaambiwa, just volunteer yourself, and that is what I did.
Okay.
Oh, Immaculate.
Yes.
Wacha mi nizungumzia hapa kwa mentorship. Mlifikafikaje mpaka mkapatana na hawa mentor ama mkafikaje Swahilipot? And then mlivyofika mlifundishwa nini? Ndio mpaka sasa biashara yako ukaona imetoka kwenye kilo 2, kilo 3, kilo 5, umesema mpaka umefika kilo 10 na kibanda nayo pia ikakuja hivyo. Ni vitu gani ambavyo kwamba mlifundishwa mpaka vikafanya na biashara nayo ikaongezeka?
Yeah, pale I think ni through these meetings, wakati tuliform ile kikundi ya Saidia People with Epilepsy Group, unapata tulikuwa tunapata invitations, you are being welcome, tunakaribishwa mahali fulani tufundishwe.
Yes.
Unapata pale tukienda pale tuna interact with people. Hey, we umetoka wapi?
Okay.
Sasa nikashtukia tu nimepata a mentor. Why can't we form a group tena kule mitaani tuwafundishe zaidi? Sasa wale mamentors wanakuja pale wanaambia, oh, kwani kama leo wakipata chance wanasema there's somewhere kunaenda kufundishwa mambo na entrepreneurship and skills. Sasa pale unapata pale ndo nimepata ile, yani unaenda unasomeshwa mambo, unasema, wow, let me go and practice their good communication to your customers, how to interact with, yani unapata ukienda ukipractice pale, watu wanakuja, unapata hata mtu anatoka mbali anasema, ah, kuna jamaa amekuja kununua njugu kwako, ameniambia hebu nikuje.
No ujuzi.
Una interact with people, yani ukiserve mmoja tu vizuri, anaenda anasambaza ile ujumbe kwa wengine, unapata tu unauza unauza, hata wengine wakasema, hey, ile yule Mkamba yule ameenda Kitui yule.
Oh.
Yeah.
Mkamba mwenye ameenda Kitui, nishakuelewa chenye unamaanisha.
Yeah.
Anyway, hapo hapo now, njugu zako wewe mwenyewe unapika mwenyewe sunflower unapika mwenyewe ama unanunua zile ambazo kwamba zimeshatayarishwa wewe unakuja tu kupackage?
Not really. Tunaenda pale kama ni Kongowea, unapima zikiwa mbichi.
Yes.
Pale Kongowea kuna majiko ya njugu, especially anatengeza zile njugu, unaenda, unapanga tena laini pale, unakarangiwa pale.
Okay. Oh.
Yeah.
Oh.
Unabeba zikiwa moto moto, unapima pale, yeah.
Oh, okay.
Yeah.
So ni biashara ndani ya biashara.
Kabisa.
Unanunua njugu zako mbichi, sunflower zako mbichi, unakaangiwa, unatoka na njugu zako zikiwa zimeiva.
Yeah. Unaenda unakarangiwa, yeah. Yeah. That is it.
Kwa yule kijana, mtoto wa kike, mtoto wa kiume ambaye kwamba anakusikiliza, unaweza ukamwambia maana ya mentorship inasaidia vipi kijana kujikuza in terms of kibiashara?
Hii mentorship actually it is very perfect one, cause ile inakukuza yani mawaidha, inakupa mawaidha mengi sana, ambapo unaenda una practice pale mtaani, alafu unapata umeinuka kabisa.
Yeah.
Okay.
All right. We are speaking to Immaculate Mbithe. Of course, she's a young entrepreneur and a community mobilizer from Kadzandani, that is Kwabulo in Nyali sub-county, and she's also a participant in the Vijana2Thrive mentorship program. And Elizabeth is a single mother living with epilepsy. Immaculate. She's a single mother living with epilepsy. Of course, she faced deep, deep stigma, unemployment, and social isolation. But then also when she joined the Vijana2Thrive program, she got to benefit from some of the educative programs that are being run with the Vijana2Thrive. So what is the intention actually of the Vijana2Thrive program? It's meant to strengthen community hubs to safely equip and mentor young women and men with the gender responsive life and social skills needed for a successful transition into meaningful work, to foster personal growth and social reintegration through partnering with, of course, alumni, entrepreneurs, and private trainers. And of course, their intention, we're looking at the target population is 80% young women, 5% persons with disability, and 5% refugees. We will be right back so that Elizabeth Immaculate may still tell us more about her business and then also what lessons did she pick from the Vijana2Thrive program. So you joined the Vijana2Thrive mentorship program. Lessons gani uli learn kutoka kwa hiyo program?
Yes, as me, kama mimi Immaculate, not Elizabeth.
Naam.
Yeah, Immaculate.
Immaculate. What is it with Elizabeth?
Sina najaribu kufigure out leo uko na Elizabeth kwa kichwa.
Pole sana. Hadi hapa Immaculate. Yes.
Yes, nilijoin, I think it was 2024 through my group. Na hapo nimesaidika sana because now kama a single lady, siku imagine kama naweza toa pesa nikajilipia nyumba, nikatoa nikajilipia even chakula, hata saa zingine naweza pata nimenunua hata kakuku, nasema, "Wow, is it me?" Na yani it has really supported me. Hata naweza yani wa encourage au vijana, never give up in life. Na ukiona unapitia mambo mengine katika maisha, labda Mungu anakupitisha pale ili akuinue, yani kupitia njia ingine. Yani there's a way God can use something akuinue. Yeah, and I think hii yote nilipata ili Mungu, hata juzi na I think it was from Red Cross there in a meeting, then I just saw this store, yani hii building refu ya vioo, nasema, "Wow, this is beautiful. Ah, kwa nini siku moja nisijione pale ndani?" And I think now even I never imagined that it is very wonderful, yeah.
Lessons gani ulilearn kutoka kwa hiyo program?
Hiyo program, it has meant me to know that you have to be, yani unakuwa ule una uvumilivu kwa yote unapitia katika maisha, yeah.
Nini tena mlifunzwa?
Na saa zingine yani ingine tulifunzwa, tuliambiwa hii mambo ya yani mtu amekufanyia kitu alafu unaporomoka maneno, no, just unaweza nyamaza kwanza, yani mdomo sio wa kwanza ku react, yeah.
Okay.
Yeah.
Na when you're talking about money, sasa hela, Ulilearn nini tena?
Money. You have to be, yani unakuwa active na vile unafanya biashara pia, recordings of your business. You have to do recordings. Lazima ufanye mahesabu, yani uweke zile records and then you usitumie, I don't know how to express it, yani usione umepata hela ukasema, "Wow, is it?" Ukapata umefanya expenses nyingi. You have to follow up with your recordings, what you are doing.
Yes.
Yeah.
You came here with your mentor, Iris Natasha.
Yeah. Yeah.
Yes. Ni nini alikufunza?
Wow, she has really, even I don't know how to say, amenifunza mengi. Hiyo mwanzo ya kuwa na uvumilivu yote yenye unapitia katika maisha. Yeah, never give up in life. Yeah.
Okay. Thank you so much. I know we're going to speak to Iris Natasha as well to just share a bit about the Vijana2Thrive program and the kind of mentorship that they actually put the young people through. Asante sana, Immaculate. Thank you for making time today.
Thank you. Okay.
Yes, wishing you all the best in your business.
So I wish you all the best. Thank you for inviting me here.
Aya, karibu sana.
Yeah.
We'll be right back.
Thank you.